Sawa. Nawapa masaa 24. Sitaki kumwona Mai kwenye uso huu wa dunia akiendelea kuishi. Mai, nilikuonya. Kazi unayo.
Siwezi, siwezi.
Shem, mbona nifanyia hivi? Ni mara ngapi nishakwambia usiingie chumbani bila taarifa? Mimi sipendi bana tabia yako.
Uwepo wako furaha yangu mie, basi usifanye moyo wangu uumie. Au tayari ushapata kimwari, na mimi kwako ndo sina thamani. I'm sorry. I'm so sorry. I'm so sorry.
I'm so sorry, Shema. Nilihisi sauti ya mlango itakusumbua. Shemeji, samahani. Nimekuwa msumbufu sana, lakini nisamehe shemeji yangu.
Hivi ina maana hautambui kama uwepo wako tayari ndio usumbufu kwangu? Mimi sitaki mambo yako. Tafadhali niache mwenyewe. Leo siko na mudi nzuri kabisa.
Usijali Shema, usumbufu wangu utaisha leo.
Sasa wewe unavuka mipaka. Toka ndani.
Bana Shema, usinielewe tu.
Hivi wewe. Ento. Toka. Wow. Watu wengine bana. Kupenda kuharibiana siku tu. Sasa huu ushahidi tamuonyesha mume wake.
Siwezi, siwezi,
Boss Lady, mi naona tukimuua kwa silaha itachukua muda mrefu sana, kwa sababu pale anapoishi kuna watu wengi sana. Ikisikika sauti ya risasi tukamuua, basi serikali ikisema ichunguze kwa makini, watajua kama ni wewe Boss Lady. Hii itakuletea shida.
Mimi na wazo kuliko kumuua, kwa nini tusimpofue ili tumfanye ajutie, ateseke kwa kumpenda mume wa mtu. Hiki kifo chake kitakuwa kizuri sana, maana atapitia mateso ambayo hayatamaniki.
Ni kweli, hata huyo mume wa mtu hawezi kumpenda tena wakati sura yake imeharibika.
Nastahili kujengewa sanamu, maana mmenipa mawazo ambayo sijawahi kuyafikiria kabisa. Mmewaza sana. Hili wazo lenu ni zaidi ya Pro Max, na hivi ndio jinsi ambavyo nilikuwa nataka. Kama mimi nilipitia mateso na maumivu makali, hata yeye pia anastahili kupitia maumivu na mateso makali kama mimi nilivyopitia. Niwaombeni jambo, hili swala lifanyike ndani ya masaa 24 tu, ndio limekamilika.
Usihofu Boss Lady.
Usihofu boss lady.
Mnaweza mkaenda, ila msisahau kunitumia picha nione jinsi anavyopitia mateso. Tumeelewana?
Sawa mkuu.
siwezi, siwezi. Kibenteni, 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 siwezi. Kibenteni, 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 siwezi.
Karibu sana rafiki yangu.
Vipi? Nani kakukera? Mbona unaonekana kama uko sawa? Wewe niambie tu kama kuna mtu kakukera nimfuate hapa sasa hivi.
Alafu mfanye nini?
Yaani nitakapofika ndo utajua nitakachomfanya. Yaani akielezeki.
Je, kama ni mkubwa sasa na mwili mkubwa kama Hulk, utamweza?
Yaani mwili ndo unitishe mimi? Hizo si nyama tu, hata kwenye sambusa zipo. Yaani namkafua. Wewe niambie tu.
Akiwa na madevu?
Na yanyoa.
Acha bana kunitia moyo. Of course siko sawa, nimeboeka sana leo. So nakumbuka nilikwambia kwamba shemeji yangu ananisumbua sana. Mara nyingi imekuwa Rema akiondoka nyumbani, tukibaki wawili tu, basi ujue kazi imeanza. Ananisumbua mpaka ananiboa. Kwa hiyo nikaona nikiendelea kukaa pale nyumbani nitaua mtoto wa watu. Ndio huwa hapa nimeondoka, nimekuja kutembea.
Kweli, ila kama shemeji yako amevuka mipaka, kwa nini usimwambie mdogo wako? Maana kunapoelekea atakupanda kichwani.
Hiyo ndio plani yangu, na nimeshachukua kabisa mpaka na ushahidi, nimerekodi kwenye simu yangu.
Tena.
Kwa sababu najua naweza nikaongea akakataa. Kwa hiyo nimechukua ushahidi Nataka nikutane sasa na Remi, nimwambie kila kitu, yani asikie mambo ambayo mke wake anayafanya.
Hilo ndio jambo zuri, lakini una hakika Lemi ukimwambia atakuelewa?
Anaweza akanielewa kwa sababu ni ushahidi, anamsikia na mke wake. Kwa nini asinielewe?
Jambo zuri, lakini ndio hivi tu hivi. Sio lazima mdogo wako akutafutie kazi. Kumbuka na yeye ni mwanaume. Ingekuwa vyema na yeye ungepambana. Mdogo wako anapambana na wewe unapambana. Pengine kazi ukitafuta wewe mwenyewe utaipata kwa haraka sana kuliko akitafuta mdogo wako. Unaona sasa kama hizi changamoto unazozipitia, ungekuwa na kazi, ungejikwamua kutoka kwenye hilo shimo. Mimi nina changamoto sawa, sikatai, lakini za kwako
Zimezidi.
ni zaidi ya balaa.
Sawa, lakini nilikuwa natamani hata mimi mwenyewe nitafute kazi, lakini Remi tayari yuko pale ofisini na kashafanya mpango ofisini na kufanya hii kazi. Sasa kwa nini nikahangaike sasa?
Weka akiba, akiba haiozi ndugu yangu. Alikupa promise ngapi kwamba utapiga simu mpaka sasa hivi kiko wapi? Mimi ninachofanya najaribu kukulinda. Unajua vitu vinaweza vikatokea, anaweza akawagombanisha wewe pamoja na ndugu yako. Na ndugu yako akiona hukumwambia chochote na wala kuchukua maamuzi yoyote, atadhani wote ni lenu moja, wewe na mke wako. Kwa hiyo ni vyema uchakalike mwenyewe.
Na akili. Sawa, mimi nitatafuta kazi kesho. Kesho naingia mtaani. Tafuta kazi mwenyewe.
Au nikutafutie?
Wewe wanataka vyeti, mwenzako chuo kikuu, wewe darasa la 7.
Mimi darasa la 7 umesoma na mimi?
Mimi sinajua.
Mimi nimemaliza huko madigrii sijui manini.
Mungu wangu. Wewe. Aya bwana. At least nimekuona kidogo najisikia hata amani. Nilikuwa nawaza sana. Kama tunaweza tukatembea tembea itakuwa vizuri zaidi.
Hivi umekula kweli? Maana unavyoonekana ulikuwa una stress.
Sijala. Muda wenyewe wa kula ndio ulikuwa huo mchana. Haya, kanifuata chumbani ikawa balaa tena. Siwezi kusubiria chakula.
Achana na tuondoke zetu.
Utanunulia chakula.
Wewe twende, si uko na mimi tajiri.
Alafu kesho nitangaze. Amchelewaji.
Amka bana.
Huyu mshenzi ananikataa mimi, ngoja nimkomeshe. Imeita.
Mbona kama unalia shida nini? Mati, hebu ongea basi. Mbona kama unanitia wasiwasi?
Mume wangu Twizy amenibaka,
Unasemaje?
amenipiga hapa, nimeumia.
Wewe, hebu subiri nafika sasa hivi, hawezi kukufanyia upumbavu wewe.
Mi ndo Matilda. Ngoja sije kanikuta hapa nimejiremba, akasema oh, hujapigwa.
Kwisha habari yako Twizy. Si unaniletea malingo, utaondoka humu ndani. Yaani, ngoja aje.
Siwezi, siwezi,
Kuna nini Mati?
Shemu alitaka kunibaka.
Unasemaje? Kukubaka? Mati, kwa mbona ndani simuoni?
Alipofeli kunibaka, aliondoka. Alivuta na nguo yangu.
Lakini nilikuwa na nia ya dhati sana kumstiri kaka yangu. Sasa leo lazima aondoke humu ndani. Kaka yangu wa damu kabisa nakosa utu. Anataka tembee na mke wangu. Ngoja aje, nitamuonesha. Pole sana mke wangu. Katika kitu ambacho siwezi kukivumilia ni mtu kuleta utani na mke wangu. Naomba nisamehe sana, lakini nakuahidi sitaweza kuvumilia hili kabisa, mke wangu. Pole, pole sana.
siwezi, siwezi. Kibenteni, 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 siwezi. Kibenteni, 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 siwezi.
Vipi mdogo wangu Remi? Mbona uko serious sana? Kuna shida?
Nilikushika kama kaka na nikakuhifadhi hapa kwangu, lakini leo unataka kunibakia mke wangu. Sasa nakuomba ondoka hapa, na kuanzia leo sahau kama ushakuwa na ndugu kama mimi.
Remi mdogo wangu, haiko hivyo. Hii hapa simu nimerekodi kila kitu. Shemeji ni muongo. Yeye ndo alikuwa anataka kunibaka mimi.
Sio kweli, na siwezi kusikiliza huo unafiki wako kwangu kabisa.
Oh, kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi.
Mapenzi ya wawili watatu ni shubiri, hata mkitujadili tungikata mtunza siri, na ndo maana silali kutwa na mwaza yeye, akiwa mbali moyo wangu mpweke, anavyonipatia ndani ndo hatari, akinikumbatia mimi sina